Adeyum weka kona kule, weka ndani kule, Zanzibar Heroes wanapachika bao la kuongoza uwanja wa Moi. Ulinzi mbovu kabisa ule wa walinzi, wanampa nafasi ABDULAZIZ Makame, anakwenda kumkumbatia kwa hisia sana Hemed Suleiman Morocco, kocha yule wa Zanzibar. Bao la kuongoza kwa Zanzibar Heroes. Mabingwa watetezi wa Uganda the Cranes wako nyuma hivi sasa. Kona ilichongwa na Adeyum, walinzi wakajichanganya. ABDULAZIZ Makame akauokota ule mpira akajikunja, tani nzuri sana akaweka ndani kule, walinzi wakabaki wanashangaa Uganda the Cranes. Bao ni moja, Zanzibar Heroes wako mbele. Nusu fainali ya CECAFA Senior Challenge Cup, Moi Stadium, Kisumu, Kenya. Sasa uwanja umeinama kwa mabingwa watetezi Uganda.
Na hapa ninaye mmoja wa wafungaji wa goli zuri katika goli la kwanza la Zanzibar, Abdulaziz. Unazungumziaje kuhusiana na mchezo wako wa leo pamoja na hata kupata goli na kuisaidia timu yako leo hii kupata ushindi wa kuelekea fainali?
Sina budi kwanza kumshukuru Mungu, ndio mweza kila kitu. Pili, mchezo ulikuwa mzuri tu na nimefurahi sana kuipatia goli timu yangu Zanzibar Heroes na tumeibuka washindi na kuelekea kwenye fainali.
Niko hapo na ABDULAZIZ Makame Bui almaarufu mitaa ya kwao Kukwahani Zanzibar, holding midfield ya Zanzibar Heroes. Alikuwa apiti mtu. Zile lob zote zile mpaka lile goli Solembe anakuja anaweka hivi anaenda kupiga nini? Mguu hapo namuona. Ila kanisumbua kaniweka kuanzia saa 3 asubuhi. Kwa nini mnakuwa wasumbufu nyinyi kupatikana? Mambo ya Unguja kama kawaida. Yani Unguja ambayo vitu vya kawaida. Hivi vichochoro hivi. Mnapitaje na Vespa huko kwenye hivi vichochoro?
Control, control.
Kama una
Kama una control hiyo, yani sasa hivi nikupe unaipiga pale na ukuta.
lakini wewe hata saa 8 usiku hata taa uzime.
Unaendesha. Sizimi chochote.
SOKA KIJIWENI hiyo ndugu yangu ndani ya Unguja.
Kijiweni kwangu pale. Pale kijiwe maskani kwangu pale.
Pale ndo maskani. Pale ndo maskani pale usio bwana. Kwa hiyo tunaenda pale kukaa kwenda kupiga story na holding midfield ABDULAZIZ Makame. Yani kujira Makame Faki lazima.
Juma.
Juma. Wala poa mshikaji wangu.
Poa.
SOKA KIJIWENI. Nilikwambia bado yuko Zanzibar. Hapa niko na ABDULAZIZ Hassan Makame, holding midfield wa Zanzibar Heroes. Ila amecheza stendi, amecheza Simba, kote kwa atatusimulia stendi aliondoka vipi, Simba aliondoka vipi, mpaka South Africa Pretoria University. Pretoria amecheza pale, ametimba mpaka pale.
University.
Holding moja mbaya sana. Zile lob zote unazoziona zile ndege zote zile. Zile safari zote za juu kwa juu zile.
Maisha yeye. Makofi kidogo. Njiwa lazima arushwe.
Bana stendi pale kushindaje?
Stendi palinishinda tuli kuhusu mambo mshahara.
Msala umefanya nini? Kwani sio mkataba wewe kusaini?
Mshahara? Sijaweka mkataba.
Sasa unaanzaje mpira bila mkataba?
Yani pale mimi nimeenda kama kuwasaidia tu kwa sababu niko zangu South kule walinipigia simu mimi.
Sasa kama umewasaidia mshahara unataka nini? Mimi nakusaidia. Umerogwa.
Sasa sisi nimekubaliana nao. Sasa huwezi kufanya kazi bila kulipwa.
Wewe ishike kwanza hii mic kabisa.
Huwezi kufanya kazi bila kulipwa.
Wewe umesema umeenda kuwasaidia.
Ndio, sasa ndio nimeenda kuwasaidia na msaada wangu sasa ulikuwa unaonekana mimi haiwezekani hata siku moja mimi nakusaidia vizuri usinipe chochote.
Hawajasema hivyo. Sasa mshahara umecheza muda gani pale stendi? Miezi mingapi?
Miezi 5,
Kwenye miezi mitano mshahara umepata mishahara mingapi?
mwezi mmoja.
Hiyo minne.
Sandakalawe. Yaani hiyo Sandakalawe, amina, anaipata apate.
Sandakalawe Amina, anayepata na anayekosa.
Apate. Akose, ndio mimi nimekosa.
Simba.
Bora usiongelee sasa kuhusu Simba.
Eh?
Iache tu kuhusu Simba.
Lakini ulikuwa pale timu ya vijana.
Ndio.
Ehe.
Yani kama hiyo timu ya vijana, yani kama sijacheza kiukweli kusema.
Eh.
Yani tofauti mimi walivyocheza kina Ajibu, Mkude, yani umekaa pengine.
Wewe ulikuwa Simba gani ya timu gani? Simba gani hiyo? Simba, hebu ulikuwa na Simba kina Ajibu au?
Yani mimi nimecheza na Simba, nimecheza na Ajibu, Miraji Adamu.
Miraji Adamu, okay, ya ndondo mzao wenu ule. Huku juu ulikuja
Yani baada ya kumaliza mashindano Rolling Stone tu nikaja.
na kwenye kikosi cha timu kubwa ulikuwepo. Lakini majanga ndo majanga.
Majanga ndo majanga.
Hao hawatakiwi kuzungumzwa. Ukiwazungumza hao shughuli yake nzito. Simba uliondoka tu kwa amani, haina shida. Bana, Simba aliondoka kwa amani, haina shida. Kwa hiyo Simba Yanga fresh, haina shida. Vipi bro? Bana, hili swali na kila mchezaji wa Zanzibar Heroes aliocheza lazima nimuulize. Kwa nini mlifurahi sana?
Tulifurahi sana kwa sababu
Maana sio mara ya kwanza.
Cha kwanza tulichokifurahi sisi walipopata goli yalikuwa maneno mingi sana, ni majibishano kati ya sisi na
uwanjani kwenye pichi pale. Bana, kumbe mmetuchongea wenyewe nyie. Mlikuwa mnatamba mule ndani. Baada ya Imidi kuweka sio?
Wanatamba. Walikuwa wanatutambia.
Urojo sijui kitu gani uje sio?
Urojo, kumbe hajui kama urojo mna ngano mle.
Urojo jina urojo, shida ya urojo ni kitu kimoja. Shida ya urojo ni kitu kimoja. Bui. Shida ya urojo jina lake. Yaani
Urojo. Yaani kama umelegea. Hawajui urojo, yani umekaza.
Wewe nataka unijibu, timu ya Tanzania tufanye nini ili iweze kuwa bora zaidi?
Tusiangalie Simba na Yanga zaidi. Yaani ukiangalia timu ya taifa asilimia kubwa wachezaji Simba na Yanga. Hilo halina siri. Sasa hebu tuangalie timu za chini. Kuna vijana wana uwezo kuliko hata wa Simba na Yanga. Watapata mafanikio kama walivyopata Zanzibar.
Nyinyi mna mafanikio gani?
Mfano mdogo tumeangalia juzi katika makombe iliyopita ile hapa.
Juzi wametumia madawa, wamekota pocho mpaka kwanza majibu yametoka.
Kuna madawa. Sasa vipimo vimekuja, kuna kitu gani kilichoonekana?
Mpaka leo majibu hayajatoka. Mpaka leo majibu hayajatoka.
Ujue kama ndio uongo sasa.
Sasa hakuna kama kwa nini kama kuna swala kama hilo majibu yasitoke? Hakuna. Kwa nini swala la ukweli tangu siku wamekaa nalo?
Urojo tu.
Urojo gani bana? Urojo
Hapa tutabakia pale pale urojo basi.
Siri na mafanikio ya Zanzibar Heroes ni nini? Yaani mpaka mkawa mmepigana vile. Maana kupigana mmepigana kweli, sio mchezo. Ni nini?
Kwanza urojo.
Kwanza
urojo. Yaani kambini, tupo kambini tulikuwa tunagonga urojo sana.
Kenya urojo mmeupata wapi kule?
Huku kuanzia huku. Kule kuanzia tupo huku kambini tulikuwa tunagonga sana urojo.
Kwa hiyo kule mliumisi kweli kweli.
Yaani sana. Halafu cha pili tulikuwa tunapendana, tunapeana hamasa. Yaani tangu tupo kambini mpaka tunafika Kenya tunarudi, hajawahi mchezaji kutukanana, kugombana, yaani tunapendana teamwork yani.
Zile goli la pili anaweka kifuani Solembe. Ile lob pass ndefu ulipiga wewe. Sawa?
Heroes. AbdulAziz Makame. Selembe anafanya kazi nzuri sana. Selembe anaweka ndani kule. Sasa kule Zanzibar wenyewe atakuwa hilwa hilwa. Bao la pili kwa Zanzibar Heroes. Wanafanya kazi nzuri sana.
Zile lob pass wewe unazipiga sana. Je, huwa unafanyia training au ni kipaji tu ambacho tu unacho tu yani?
Wakiwazamisha dakika 78 Kilimanjaro Stars.
Aliyepewa kapewa. Ndio ashanijalia Mungu.
Kwa hiyo zile unapiga wewe tu.
Mimi zile nisicheze mpira miaka 6, lakini ukae kule mimi nakupa hapo hapo. Ukinyoshea kidole tu mimi nakupa.
Yaani
Ukinyoshea tu Hata Simba nilijua hilo.
na inafika hapa hapa.
Abdi Banda nifahamu vizuri.
Abdi Banda naye anapiga zile.
Yaani mimi unyoshie kidole tunakupa hapo hapo ulipo. Sikusumbui.
Na inafika
hapo hapo.
Hiyo maiki nataka huyu bwana huyu umpe kwanza hapa. Nataka avuruge hali ya hewa kidogo. Kwa nini ligi ya Zanzibar haina wadhamini?
Wadhamini wapo. Wadhamini wapo na matajiri wapo wengi sana tu, na hicho kitu kinaeleweka dunia nzima hicho. Ushanifahamu? Ila hawajataka kudhamini tu ligi yetu ikapata kuendelea.
Wewe unahisi kwa nini hawataki kudhamini?
Kwa sababu ndo kama hivyo unavyoona, yani wanaachia vitu vyote, wanaachia. In short sitaki kuongea mengi nikaja nikaonekana namna gani vipi.
Namna gani vipi vipi? Funguka tu. Wewe unajua unapofunguka ndo unawasaidia hawa.
Au vipi? Poa, basi. Poa, njoo jibu.
Mpe.
Ligi ya Zanzibar imekosa udhamini kwa sababu mbili nitasema. Sababu ya kwanza, ligi yetu imekuwa haina mvuto na ni wenyewe tu ambao tunaishabikia na tunaipenda basi. Vipaji vipo vingi tu, lakini imekuwa haina mvuto kwa sababu ili ligi iwe na mvuto, kwanza vilabu vyenyewe viwe vina wafadhili. Lakini unakuta kwamba vilabu vyetu vingi ndo kama hivi tunaviendesha wenyewe tu. Maana mpaka hizo timu za juu nyingine ndo ziko kama hivi tulivyosie, timu za chini. Sababu ya pili, ligi ya Zanzibar imekuwa inakosa fadhili kwa sababu haimo katika chama cha CAF na chama chochote chingine cha shirikisho la mpira duniani ambacho kinachotambulikana manake zaidi ya ZFA yenyewe. Kwa hiyo huwezi kupata mfadhili ikawa yeye anatoa hakuna kitu ambacho anachopata. Kwa hiyo hata wafadhili na wao wanaangalia maslahi yao vile vile, isiwe kwamba yeye anatoa yeye tu, yeye hakuna anachotegemea kupata. Ndio maana wanashindwa kuzifadhili timu na ligi yetu inaonekana kwamba haina maendeleo.
Mwimba tarabu gani anayesumbua sasa hivi hapa Zanzibar? Sadiki nani? Shika. Umemtaja nani?
Sadiki Kiguru.
Hebu kwa subiri kwanza.
Na kwa nini nisideke nami nadekea changu? Na kwa nini nisideke nami nadekea changu? Mapenzi na raha zake kwangu mimi miujiza. Mapenzi na raha zake kwangu mimi miujiza. Analilea pendo langu, pendo langu vyema analitimiza. Analilea pendo langu, pendo langu vyema analitimiza. Bakieni kuumia, mimi ninabembelezwa.
Niko Zanzibar, niko Zanzibar. Niko Zanzibar. Huku tunasemea vipaji. Si umemsikia huyo mtu anapiga kopi ya Maalim Mkopa?
Qur'ani zipo.
Hata Qur'ani? Nani hapa anaweza kanipigia akapiga ile ya Abdul Basit kabisa?
Abdul Basit. Basit mwenyewe, lakini ndio hivyo
No, twende.
Atapiga huyu hapa atanimalizia. Atanimalizia huyu.
Twende huyu bwana.
Mimi siwezi huyu hapa. Atamaliza kazi, atamaliza kazi.
Shika.
Hata mzee hayupo.
Wadhuha wal-laili iza saja.
Allah.
Wadhuha wal-laili iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Inatosha hiyo. Sadaqallahu alazim.
Bana, hii ni Soka Kijiweni. Soka Kijiweni ni kipindi cha utani utani kidogo, masiara ni nini, lakini mimi mlengo wangu hapa huyu bwana. Hizi nywele vipi? Unanyoa lini?
Bado kidogo.
Ha?
Bado.
Maana nimekusikia hapa leo utazisimamisha juu.
Nataka nizisimamishe leo, ndio saloni nikazisimamishe.
Leo? Kuna nini leo mpaka unakwenda kuzisimamisha? Au wakati wake tu kwa huduma Kwa hiyo kumbe Eh?
Wakati wake huduma. zishaanza kulala.
Zishaanza kulala, sitaki zilale, nataka ziinuke.
No. Hii staili hii ya nywele hii ni yako mwenyewe tu umeibuni tu au
Nimebuni tu mwenyewe. Kwa sababu Pogba afanye kama hivi. Wala Ander Herrera, kwa sababu Herrera ndo nilompenda. Hafanyi hivi.
Wewe unampenda sana Herrera?
Sana.
Nini kitu gani special kwa Herrera ambacho kipo ambacho wewe unachokipenda zaidi?
Ander Herrera, yani vitu vingi tu anavyo mimi napenda. Kwanza mnyang'anyaji, mkorofi uwanjani, yani si laini laini.
Mbona wewe sio mkorofi?
Si mkorofi mie?
Unaona ukorofi gani? Wewe mtu laini kabisa uwanjani wewe.
Mimi?
Jamaa
Mie mkorofi.
Eh?
Mie mkorofi.
Wewe mkorofi uwanjani?
Sana. Mkorofi mimi.
Kwa hiyo boys na Jang'ombe wakichezaga panachafukaga sana pale.
Sana, sija kukutana nao lakini safari hii patachimbika. Salamu ziwafikie kokote walipo.
Zishafika
Wewe mwambie.
Zishafika.
Wewe unazo.
Padogo tatu mara hii. Na yeye yumo, anajua ripoti hizo. Hata kama anaita timu Juvenile imekufa lakini haijafa.
Yaani
Ipo kwenye uwezo wake.
Kwa hiyo taarifa wewe utawafikishia.
Zitafikishia na yeye mwenyewe anazo tayari.
Kwa hiyo Zanzibar kwa sasa hivi timu kubwa kabisa ni Jang'ombe na Boys.
Zipo JKU.
Lakini kwa nini Jang'ombe na Boys wakikutana kunakuwa na mpaka bara taarifa tunazo?
Kwa sababu kitu kimoja. Kwa sababu ni timu ambayo zinaishi mtaa mmoja, halafu mahasimu, halafu yani maneno mashabiki kama mashabiki wanakuwa na maneno, kwa sababu mpira uzuri anaanza kutia mashabiki, halafu yeye ndo anaanza kutia ugumu wa mashabiki.
Moja jumlisha moja jibu lake ni mbili. Ili isiwe mbili natakiwa nifanyaje?
11. Utoe jumlisha.
Utoe Ndio jibu nitakosa mbili.
jumlisha.
Pesa bwana hapo umekosa.
Moja
Moja jumlisha moja. Jibu lake ni mbili. Sawa eh? Nikitaka isiwe mbili
utoe moja. Iwe moja tu.
Jibu kajibu kwa kukurupuka. Lakini amepata. 10,000 ukijumlisha shilingi kujumlisha moja na kwa bei gani? Wewe peke msijibu mtu yote.
Ndio mbona mimi peke yangu 10,000 kujumlisha moja inakuwa 11,000. Alafu mimi hesabu niko kwa fail darasani, mimi niko kwa physics, biology.
Kwa hiyo 10,000 kujumlisha moja ni bei gani?
Unapata
Naomba nimsaidie.
Alikuwa classmate wangu.
Ngapi?
10,000 na shilingi moja.
Huyu kweli classmate wangu.
Shilingi au moja tu.
Eh bana, huyu bana kweli. Ndugu yangu, kumbe sio mpira tu peke yake, una vipaji vingi kumbe.
Vingi sana hapa hesabu ndo kwao. Muda wote. Mtu mzima. Muda wote.
Jamaa akasema 11,000 eti.
10,000 na shilingi moja, hujanisikia uzuri tu.
Huyu kasema 11,000. Eh? Hata mimi wanibishia shoka.
Nisibishe hivi, hata kwenye TV nabisha.
Sasa hivi kwa Zanzibar wanaanza timu gani?
Taifa ya Ng'ombe.
Timu ya Taifa ya Ng'ombe. Je, baada ya kutoka Kenya, maana Kenya mlifanya kazi karibuni wachezaji wote wa Zanzibar Heroes, walokaa benchi na waliocheza first 11 wote mlifanya kazi, ndio maana mmerudi na mlichorudi nacho. Vipi simu hizi? Yaani simu, manake kazi ulioifanya kweli simu hata message.
Inapigwa na rafiki yangu Kozi. Message ananitumia, ananipigia.
Huyu.
Ananipigia sana.
Swali langu mimi liko hivyo bwana.
Ananipigia sana. Sijakufahamu. Ulimaanisha umemaanisha vipi?
Umenifahamu bwana wewe.
Umemaanisha nini?
Vipi hawajasumbua sumbua?
Okay.
Simba stendi nani?
Okay.
Yanga sijui makorokoro gani? Huko Kenya nini?
Kenya wamesumbua.
Akina mama je?
Kenya wamesumbua Kenya.
Okay. Bana sikiliza kitu kimoja. Mimi nataka nikuulize swali moja. Swali rahisi sana lakini watu wengi waga linawashinda.
Itakuwa gumu.
Lakini rahisi. Taja jina tu moja la mpenzi wako. Usitaje. Usitaje.
Alafu usitaje kwa mtu mwingine.
Nimemsamehe. Nimemsamehe.
Anasema yeye yani ameishia. Ndio yani tumemaliza.
Tumemaliza.
Bui. Era yako ambayo ndio mwisho kununua kiatu cha mpira. Yani hapo yani huwezi kuzidi kununua zaidi ya hapo yani. Ni bei gani?
60,000.
Kwa hiyo ukija mzigo yani wa 250,000.
Sinunui, nitanunua 35,000 au 45 kwa Babu Ali hapa.
Kwa nani?
Kwa Babu Ali. Halafu kitu chingine, mimi sipendi urembo. Halafu viatu vyangu vingi mimi kwenye mtumba 30,000, 25.
Kwa hiyo wewe level yako ya mwisho kununua kiatu ni shilingi 60,000.
60,000.
Kiatu cha laki huwezi kununua. Yani
Pasipo lisilobudi tena hapo nitanunua, lakini nikiwepo huku kinyumbani siwezi kununua kiatu cha 100,000 hata siku moja.
Okay, Zanzibar maisha yenu mi binafsi nimeyapenda, lakini wewe uliishi Shinyanga. Shinyanga ni bara wenyewe tunasema. Sawa eh? Pamoja nyinyi mnasema Dar es Salaam huko kokote bara tupo, hapana. Yaani Shinyanga ndo bara kwenye, yani ile bara ile, neno bara ndo huko sasa.
Shinyanga
Maisha ulionaje wewe kule?
Maisha mazuri, lakini anakuwa yani maisha mazuri ya Shinyanga.
Sababu na 90% Shinyanga urojo ulikuwa upati.
Siupati eh.
Miezi yote Urojo ulikuwa unapata wapi?
Naupata. Stendi ya mabasi kuna Wazanzibari fulani hivi walikuwa wanauza urojo.
Na Wazanzibari kila sehemu akiwepo lazima wauze. Kwa hiyo ulikuwa unaendaga sometime kula urojo.
Sio sometime unakwenda yani kila siku. Sio sometime.
Nyinyi urojo mmewafanya kitu gani? Mbona yani mkienda sehemu nyinyi yani bila urojo hamwezi? Kuna kitu gani?
Urojo mtamu.
Una ladha pekee.
Mimi mbona nimekula umenishinda?
Wewe sembe alikushinda, urojo utakushinda.
Kwani sasa ukakushinda urojo?
Siuelewelewi bwana mimi siuelewelewi.
Kwani ni uelewi?
Hujatia mayai, hujatia nyama zile.
Nimemwambia weka kila kitu, nimetana nimelipa 2500 mimi.
Urojo wapi umekula wapi urojo?
Nimekula darajani pale.
Darajani ukala urojo mbaya.
Fake.
Faisal mimi wapi nikale urojo kwa yani nikitoka hapa mimi nikale urojo wapi?
Wakina huyu hapa sasa urojo ndani.
Nyumbani.
Kwa hiyo wewe mwenyewe mnauza urojo yani. Kwa hiyo yani urojo ndio ukwambii kitu.
Bili juu yangu.
Yaani nikienda kula pale bili Zanzibar huko masala kulipua lipua bwana.
juu yangu mimi.
We. Ai. Sitaki bwana. Nitakuja mimi kwa nitaenda kwa kina Faisal. Kwa nitaenda kwa kina Bui. Nitaenda kwa kina Bui. Nitakula huo urojo. We. We mandevu yote bwana hayo. Nitalipa mimi mwenyewe.
Nitakulipia mimi.
Sitaki.
Mimi pia hutaki?
Sitaki mimi.
Ushaunga udugu.
Umenifanya nini
Na hii pesa utachukua kabisa.
Mmekutunuku.
Bwana unanipa huyu mbona ananipa hela mimi bila kumuomba?
Si ndo kakugaia tu. Kakugaia Chukua tu.
Sijamuomba mimi sasa anipe hela. Nipaje hela bila kumuomba?
Ndo kabisa eti.
Sasa nichukue ya nini mimi? Mimi nimemuomba hela huyu?
Si unda kula urojo bana.
We. Sitaki hela bwana, mpe hela yake. Mbona nipe hela bila kuomba? Mpeni kameramani wangu. Kameramani wangu mpeni kameramani wangu.
Sio wewe.
Yule anaweza kachukua. Kitu gani wewe kitu gani umependa kwangu mpaka unipe hela bila kuomba?
Maongezi yako tu.
Maongezi yako mimi.
Unavyoongea tu.
Bwana huku mbona nyinyi mko hivi Fei?
Vipi?
Nani ubui? Mbona mko hivi?
Vipi? Kakumind jamaa huyo. Kakukubali.
Haya bwana. Una kumbukumbu mara yako ya kwanza kupanda ndege tukio gani lilitokea?
Nakumbuka.
Yani sababu ndege ni inatisha kwa mara ya kwanza.
Mara yangu ya kwanza naenda ndio
Nataka huo mkasa wako wa mara ya kwanza kupanda ndege. Ulifanya vitu gani kwenye ndege?
Mara ya kwanza naenda zangu Sauzi na Simba kwenye ndege. Yaani baada ya kufunga mkanda ilipaa hivi. Baada ya kupaa iko fresh, lakini sasa kuna time kama
Yeah.
Kama yani kama nilikuwa nina shetani kwenye ndege. Nilibia zogo watu wote wakanitizama mimi.
Kwenye ulipiga mikelele kwenye ndege.
Nikasema chuma ndo kinarudi kule tulipotoka.
Si unajua ndege atokagi mtu. Ukitoka tena unakuwa padri wewe unakuwa shehe mkuu. Lazima maana tena inabidi ushinde msikitini tu au kanisani. Yaani kwenye ndege ukipona.
Kidogo njoo huku kidogo. Kidogo njoo
Mabao mawili unamjua?
Nani?
Hamis Musa.
Hamisi Musa nani? Angalia pale.
Rais Hamisi Musa Rais Makame.
Angalia Ah, Erika.
Unafeli.
Ni nani? Weka maiki hapo.
Alofunga magoli mawili fainali.
Ah.
Raisi
Yule ni rais
wa Jang'ombe Boys. Trump.
Ingiza ndani kule. Weka ndani kule. Hey! Hey! 1-1. 1-1. 1-1. Anaweka pembeni huku. Inaingizwa ndani kule. Weka ndani kule. Ah! 2-2. 2-2. Hawezi kuamini kilichotokea. Yule yule. The same man on the goal.
Weka hapa. Fanya hapa, angalia hapa.
Na lazima kuangalie wewe.
Ngoja basi mimi nikae hapo niangalie.
Emka, emka. Emka.
Yule anaitwa nani?
Anaitwa Hamisi Makame Hamisi. Lakini sisi wapenzi wa Jang'ombe Boys tunamuita Trump rais.
Trump
Kuna makamu wake kashakuja sasa hivi.
Wewe una hakika mtu afunge kwa taifa wewe? Taifa wewe, taifa unaijua unaisikia wewe?
Naomba namba kwanza, namba za simu. Hamna kitu. Waulize tushafunga mara ngapi?
Nilikuwa simo.
Na yeye atakuwa mara.
Yule mtu hatari sana na yeye vivyo nitamtimbia.
Lazima mtimbie.
Lazima SOKA KIJIWENI mpate.
Jamaa anatimbwiza. Jamaa anatumbuiza. Ukimwona hana shape ya uchezaji kama boy, lakini hatari.
Kwa nini lina shape ya uchezaji?
Ah, jamaa fundi.
Si kubwa kubwa hivi?
Ndege zile uzione.
Ah, naziona zile mipira mirefu.
Mipira mirefu.
Sasa ile ndio siku ya Jang'ombe, siku ya Jang'ombe.
Hafanyi kitu huyu. Namba kwa simu nitachukua.
Subiri, unampa nani ambaye asipige ile mipira?
Huyu kuna mtu atapewa tu huyu.
Jamaa wachawi sana.
Kuna jamaa
Hawa wanaloga sana.
We.
Boys.
Ah, wana hatari vao.
Ha?
Banka unamjua?
Banka wa nani wa
Wale wa taifa.
Wa taifa unamjua?
taifa namjua.
Kamuulize.
Walimlaza siku 8 hao. Kitandani, hanyanyuka, mzee wake anasema ashakufa.
Kitandani. Huyu tunampa mtu uwanjani.
Kwa nini anasema kabisa kwa nini?
Hajijuu, washampiga wamefikia ng'ombe mzima kizingo.
Banyu nyinyi wachawi, wewe ni wachawi kweli?
Hatuoni tabu kuhusu mambo hayo. Si wachawi, ila tu tunatumbuiza tu kwenye mambo yetu. Hasa tukitwana na hatupendi mdomo mdomo. Wana mdomo mchafu sana. Kuna jamaa anaitwa Aili, unamjua?
Ah, simfahamu.
Mwimbishaji. Anafahamu. Haimbi, anafanya balaa. Maneno yake mabovu.
Na ni kweli kwamba mnaletaga nyuki uwanjani?
Nyuki tunasaga kweli kwa ajili ya hawa. Live hasa.
Yaani nyuki kweli?
Live hasa. Kwanza yule jamaa turudi.
Nyuki mnawatengeneza vipi? Yaani nyuki mnawatengenezaje? Kwa sababu pale Amani hamna pale mzinga wa nyuki kama bwana alivyosema, sawa? Yaani mnafanyaje mpaka nyuki wanatokezea?
Nini? Kwenye watu na kazi zao, wewe kwani pale unasimamisha vipi ile? Hapo umeifunga wewe. Mimi nipe nifunge hapa sijaweka sivyo.
Kwa hiyo wako mafundi wa kutengeneza nyuki, wa kuleta mvua.
Watu na kazi zao. Watu na kazi zao.
Bana, hii ni Soka Kijiweni. Kama kawaida yake ni kipindi ambacho tunaongea na mchezaji huyu ni holding midfield Mbaraka
AbdulAziz Makame Hassan.
AbdulAziz Hassan AbdulAziz Lazima uwe na aini nyingi.
Makame Hassan.
Sisi ambao madrasa tulikimbia muda mrefu, haya majina ya Kizanzibari yana aini nyingi sana. AbdulAziz Makame Hassan holding wa chini pale, zile ndege zote alikuwa anapiga yeye.
Makame Hassan.